Naitwa Neema Michael Mnjokava. Mamangu alipata tatizo la kuvunjika mguu, tukaja hapa hospitali Alhamis, tukamwona Dr. Makira akatupangia appointment kwamba tuje Jumatatu alazwe kwa ajili ya kufanyiwa operation Jumanne. Tukaja Jumatatu hapa asubuhi tukapokelewa pale. Kwa kweli, kwanza napenda sana kumshukuru Dr. Nesi Tito, muuguzi Tito. Toka Alhamisi hata hiyo Jumatatu tulivyofika alikuwa ni mwepesi sana kuja kutupokea pale kwenye gari na kutusaidia kumbeba mgonjwa, kumtoa kwenye gari, kumkalisha kwenye wheelchair na kutupeleka kule OPD. Pia namshukuru pia Dr. Makira kwa sababu alizingatia kipaumbele cha mzee baada ya kujua kwamba ni mzee na ameumia. Alijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anampa huduma kwa haraka bila kumchelewesha na kumwacha aendelee kuteseka na maumivu. Nashukuru sana watu wa huduma wote wa Mloganzila, maana wamekuwa ni watu ambao wanatoa ushirikiano wa hali na mali na wanatoa huduma kwa upendo sana. Hawakuwahi kutuacha tukiwa na changamoto. Mara nyingi wanatutembelea na kutuuliza kwamba je, kuna changamoto gani mnapata tuweze kuwasaidia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi hatuwezi kuwatoa neno lolote ambalo litatosha kutokana na huduma walizotupatia. Mama yangu alipokelewa Jumatatu tena kwa appointment ya kwa ajili ya kuja kulazwa apate operation. Tukapokelewa vizuri. Jumanne, I mean, alichukuliwa akapelekwa theater kwa ajili ya kufanyiwa operation. Asante sana kwa watu wote ambao walitoa huduma kwa mamangu theater, OPD, yani watu wa huduma wote, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kweli mimi nasema sina neno kubwa la kuwapa zaidi ya kuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa upendo wenu, ushirikiano wenu na ufanisi wenu wa kazi. Kwa kweli tunathamini sana huduma yenu nzuri mliotupatia, na tunashukuru kwa sababu kutokana na huduma yenu ya upendo hata mgonjwa amekuwa na faraja na hata yeye alikuwa na imani. Hata anapelekwa theater aliniambia, mwanangu, nina imani na huduma za Mloganzila, usiogope. Mgonjwa akishafika mahala hapo inakuwa ni rahisi sana kupata uponyo, kupona. Kwa hiyo nawashauri hata watu wengine wanaogopa kusema Mloganzila kuna matatizo, kuna nini, sidhani kwa sababu mimi Mloganzila sijawahi kuleta mgonjwa wa kwanza, nilishawahi kumleta babangu hapa pia, niliona utendaji wao wa kazi. Tumekuja na mama mwenyewe amekuwa ni shuhuda namba 2 kwamba Mloganzila pana hali gani. Kwa hiyo nawashauri waachane na stori za mitaani, waachane na bla bla za mitaani, waje wapate huduma ambayo ni sahihi kwenye hospitali ya Mloganzila na kukutana na wahudumu ambao ni sahihi sana. Nashukuru kwa kila kitu.